Majeruhi wetu mpaka jana kwa maana ya wilayani walikuwepo majeruhi 42 kwa maana hospitali zote mpaka jana, na kule mkoani walikuwepo 16 na wanaendelea vizuri sana. Na uzuri na niseme tu hili, ukiona mafanikio makubwa ambaye yametokea kwa maana ya kuwahudumia majeruhi, ukiangalia hakuna majeruhi yeyote ambaye ametibiwa nje ya mkoa wa Manyara. Hakuna majeruhi yoyote aliyetibiwa nje ya mkoa wa Manyara, wote wametibiwa ndani ya mkoa wao. Ndio pale mnapotusikia tukisema rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa fedha trilioni 6.7 zimeleta mapinduzi makubwa kwenye afya kwa nchi nzima. Sasa impact yake mnaweza kuielewa, ambapo sasa tumekuja hapa Manyara limetokea hili janga. Kulikuwa na wagonjwa asilimia zaidi ya 98 ya wengi ulitakiwa ungekuwa hakuna hizo facility ambazo rais wetu alitakiwa kupelekwa, hasa walioenda mkoani. Maana yake tungewapeleka Benjamin Mkapa au tungewapeleka KCMC, na wengi kwa hali waliokuwa nayo hapo katikati njiani, wengi wangefia njiani. Lakini kwa sababu ya uwekezaji mkubwa kwenye eneo la ICU, uwekezaji mkubwa kwa teknolojia kwa maana ya vifaa tiba na teknolojia zingine zinazohitajika kwenye eneo la emergency, uwekezaji mkubwa, lakini uwekezaji mkubwa kwenye eneo la radiology, tunasema mionzi, idara ya mionzi, maana yake watu wote, maana yake kama ni CT scan wanafanya hapa hapa, kama ni nini kinatakiwa wanafanya hapa hapa. Ndio maana hata ma specialist walipotoka mikoa mbalimbali wakaja kupiga kambi Manyara, theater zote ziliweza kufanya kazi kwa sababu tayari uwekezaji huko, kwa sababu kuna mahali una ma specialist lakini na una theater lakini hawawezi kufanya kazi kwa sababu kuna vitu havipatikani. Maanake mkoa huu wa Manyara ulijitosheleza wenyewe na ukafanya shughuli yake, hakuna hata mmoja aliondolewa kupelekwa nje ya mkoa wake.